Ulikuwa unataka kumpiga.
Leta, toka hapa. Ama mtaenda na yeye.
Sasa
Ni wapi? Niende naye wapi?
Leta simu yangu basi.
Niende naye wapi?
Si unaona kuna pale nafaa kwenda.
na ni sawa, ni
Wapi?
Leta simu
Wapi?
sawa.
yangu.
Unajua si mimi mwenye niko na shida, uko na shida na yeye ni bwana yako. Ni nini?
Leta simu yangu.
Sasa unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Hapana, achana, achana, hebu acha, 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 acha.
Sasa huyu ananipiga juu tu ya simu surely.
Achana, hebu achana na yeye, achana na
Unataka kunipiga juu ya
Hata wewe
yeye, achana.
simu dem?
nitakupiga.
Ati we.
Hata wewe nitakupiga.
Ah ah, wacha vita, wacha vita msichana. Sasa vita ni ya nini surely? Ona hata unaleta chaos huko.
Unanichapa mimi mbele ya watu, mbele ya watu, mbele ya watu mimi. Mimi mbele ya watu.
Hivyo nacha vita. Si tuambie mama Fua ni nani?
Aya, huyo mama Fua mna mimi mnaachana na yeye. Daily.
Yaani dem hadi unanipiga mbele ya kamera tu juu tumekwambia mama Fua.
Mimi naenda, mimi nimeenda hivyo. Mimi nimeenda. Usiwahi nifuata. Chukua ba.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. For our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, I'm here once again to urge and to ask politely, kindly, kindly. The moment utapatana na hii video and you know you've not subscribed to our channel yet, at least uende hapo uclick that channel. Na najua pia subscription wise tutagrow pamoja. The moment umeingia kwa comment section kama kawaida, I'm here to request kama kawaida, muende muingie mpitiane, at least to grow pamoja. Na kama kawaida my people, tuko kwa street. When you see me, you see the cleaning. When you see me, you see the business. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na leo tuko kwa mitaa. Leo tuko kwa street, tunafanya mambo zetu vile tunajua. And I've been around here but ninaona one or two people wenye tunaweza fanya sanitization nini nini loyalty, but kidogo kidogo ni kama watu leo wamejifungia ndani, sijui, I don't know, but from this side pia sioni kama kuna watu, labda nisimame hapa kwa barabara at least tuone kama tutaona watu. Yeah. Yes my people. So the moment umeingia kwa Wambui Show, alafu if you subscribe kindly, niko hapa ku request mu subscribe. At least hata leo tusitoke kwa streets bure. We are here doing what we know best. Najaribu kutafuta watu, wewe unaona watu mahali kwa director. Yes. I don't see anyone. But I think tunaweza ingia ingia huku ndani. Unajua huku ndani ndo watu wanakuanga wamejificha. So tunaweza ingia huku ndani tuende tuone kama tutaona watu wenye tutafanya sanitization and cleaning and all that. And I know guys, tutapata watu leo. Na kama kawaida my people, niliwaambia kidogo tunakosa kuupload some videos juu ya some complications here and there, some our phone that we are using right now imekuwa na some issues, but inshallah tunajua Mungu atatusaidia hata tupate kamera yenye hatutakwanga na issues like ati lazima tu charge, lazima tu create space, no. But inshallah najua God atatubless na atatubless na kamera. So my people, whenever you see sija upload some videos, mnajiuliza Wambui, why are you not even consistent na kupost videos? Munisamehe, I'm trying my level best. Yes, I'm trying my level best to do that. But the moment ninakuwa niko na uwezo wa kufanya hivyo, nawaletea. I'm here to serve you hot, hot shows, yeah? Na kama kawaida kuna watu hapa, kuna watu ninaona wanakuja hivi wawili wawili, sijui kama ni majirani. Kuna wengine wameketi hapa, sijui ni unajua, kwanza tena shule zimefungwa, tujui kama ni wanafunzi wameketi hapa. Kama tuulize wale wameketi pale chini ama kuna wenye wameketi hapa chini, then kuna hii couple imetembea. I don't know whether they are a couple or what. Ah, wenye wameketi sijui tunafanya nini. Ama tuanze nao wenye wanakuja, si ndio? Saseni, mko aje?
Hey, madam, ni nini?
Sina ubaya bana. Ni aje madam?
Hapana. We, unamjua?
Tunaweza ongea?
We ni nini?
Hatujuani, ndo maana nimewasalimia.
Na ni nini? Na nini? Mimi naenda na demu yangu huko.
Bibi yako.
Eh, ni bibi yangu, kwa si demu, ni bibi yangu naenda na yeye.
Na mbona uko na hasira hivyo? Mimi hata sina nini.
Nimechelewa, nimechelewa, nimechelewa.
Okay, hatuna ubaya. Si hata niwajulishe hata kama ni maybe ninafanya mambo na.
Eh, ni nini? Ni nini? Ni nini unataka?
Okay, nataka kuongea na nyinyi.
Ni nini iko kwani? Amekosa, umekosa?
Hakuna ubaya.
Mnajuana?
Hatujuani.
Ako na dini yako? Eh?
No.
Hatujuani.
Na mbona anasema tusimame hapa?
Okay, we are even filming, so sorry for that.
Mhm.
Kama uko comfortable if we film you or anything like that.
After kufilm nini ita happen?
Okay, sijui kama mnajua something yenye inaitwa loyalty and all that loyalty test.
Na wanaipitia tu, nazipitia tu.
So unajua uko na idea what that is.
Nazijua. Niko na idea lakini mimi nachelewa.
Okay, naweza ongea na nyinyi basi dakika 5.
Nafaa nimpele.
I'm not going to take a lot of your time, only 5 minutes. 5 minutes. It's not that urgent, it's not that serious. Ni ile tu, sijui kama mna watchingi, hata sijui kama mna watchingi hizi shows za loyalty and all.
Mimi huwa na watch daily.
Wewe una watchingi, madam? So you don't have any idea. So wewe ukituona umeona tu tunaweza kuwa tunafanya hivyo. Juu kwanza tuna film na nimekuomba.
Unaniona? Sawa.
It's okay. So naitwa Wambui. At least hata nijidirishe juu mimi si naweza kuweka mic if you don't mind. I have a mic.
Unaweza, haina shida.
At least ndo hata sauti tuweze kusikia.
Haina shida, haina shida. Bora usichukue isimini dakika 5.
Haimalizi dakika 5, haiwezi maliza dakika 5 hata. Acha nikuweke wewe. Huyu ni nani kwako?
Nakwambia huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako sasa?
Eh, ni bibi yangu.
Unaitwa nani? Yvonne. Naitwa Yvonne. Unaitwa nani?
Zakari.
Zakari.
Yes.
Unaona mko kwa haraka.
Na yeye tuko na haraka, inafaa aende nirudi kwa nyumba, inafaa niingie job.
So wewe ndo unaenda ama ni yeye?
Mimi nampeleka tu aende shopping, but mimi nafaa niingie job.
Aha. Okay.
Yes.
Okay, I'm not going to take a lot of your time.
Yes.
Like I said, mimi ni Wambui.
Yes. Yes.
I'm a content creator specifically kwa field ya YouTube.
Yes, Wambui.
Na ninatafutanga couples kama saa hii venye watoto wako manyumbani, most of the parents pia utawapata nyumbani, si ndio? So mimi nikasema acha nitafute huku kwa streets tuangalie watu wenye wanakaa kuwa loyal ama tuangalie wenye tunaweza ongelesha, na pia tunazawadi watu, it's not for free.
Yes.
Mimi kukusimamisha hapa si bure. So that is if utakubali.
Ah? Ati?
Yes.
Hebu rudia.
Okay, nimesema tukipata couples wenye tunaweza fanya na wao loyalty, mwenye atakubali, couples, specifically couples, si brother na si sister, nimesema wenye sasa ni wapenzi.
Yes. Eh. Yes.
Na sasa juu nimewapata nyinyi ndo actually you guys are husband and wife, so that's why nimewasimamisha na nikawaambia tunafanya loyalty.
Na huyu ni mpenzi wangu. Yes. Yes.
Loyalty ni pale ambapo tunaangalia nani mwaminifu kwa mwingine and who is not cheating. Have you been loyal to each other as husband and wife?
Huyu bibi yangu hajawahi. Hajawahi. Yaani hajawahi.
Hajawahi.
Hakuna.
Hajawahi.
Ya hii miaka 6 nimeishi na yeye.
Aha.
Hajawahi.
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 Haujai hata mshuku.
Wapi? Hakuna. Bora nimshuku naishi na yeye kwa nyumba moja.
Oh, umekaa naye.
Tumekaa na yeye.
Wewe unashuku bwana. You don't suspect him. No. Okay. So na ndio to prove that tunasemanga ndio to prove that because most of the times unapatanga mnashikaga simu za do you unashikanga simu yake? Kwa nini?
Mbona nishike simu yake na namtrust?
Oh, so when kuna trust, you're not even supposed to go deep and know what is happening in their life.
Yes.
So same case with you. You don't touch her phone.
Hakuna.
Yeah.
Namtrust, namtrust.
Unajua hivi ndivyo mnafaa kuwa out there couples, bwana na bibi, mtu asiguze simu ya mkeo. Lakini sasa sisi tunawapea hiyo chance in case unaweza taka wewe, unaweza ushaikaa hivi ukatamani,
Yes. Sisi tamani juu nimekaa na yeye miaka 9.
huwezi tamani acha hata nikae hapa katikati ndo hata tuweze kunini kuonekana vizuri. So unataka kusema haujaikaa hivi ukatamani kuchukua simu ya bibi yako uangalie ni nini inaendelea?
Siwezi tamani kwa sababu nimekaa na yeye miaka 9. Nampenda, ananipenda. Kila kitu ananifanyia nataka.
Okay. Aha.
Hata yeye anajua.
So haikupei enough reason ya kufanya hivyo.
Hakuna.
Exactly.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Thank you. Thank you. Wewe ushaika hivi ukaona naweza taka. Unajua we are ladies, usinidanganye. We are ladies. If yeye hataki but we are ladies. So wewe unaweza kuwa kuna ka instinct kako pale kanakwambia kidogo guza simu ya babe nini nini, ushawahi?
Pendana madam, lakini madam time.
Okay, I'm almost there anyway, I'm almost there.
Yes.
So muko that nini, that faithful to each other to a point where you cannot even touch your partner's phone.
Hata mimi niko na swali. Wewe ukitrust bwanako, unachukua simu yake?
Mimi nitachukua whether I trust you or not. But I'm not there to check whether you're cheating. I just want to, sometimes as a woman, mali yako wewe wacha
Mimi mali yangu na itrust siwezi. Hakuna, mimi namtrust.
you trust her.
Ah, tangu shule.
Uliparara shule.
Eh, tangu shule.
Okay.
Hajawahi.
Ni sawa. I'm happy to hear that. At least unaenda unapata kuna some couples wenye wanatrustiana. Because if it was someone else angesema, mimi kwanza niangalie bibi yangu. Nimekuwa nikitaka lakini, but I'm happy to hear this. So that's why nimewaambia hapa ndio 10K inaingililia.
Ati?
10K.
10K?
Yes. Nikipata umesema ashikangi simu, amshikanagiagi simu, na ukasema yeye anaenda shopping, si ndio?
Yes.
Anaenda shopping, wewe ndio unampea push, si ndio? So what we are going to do, tunafanyanga hiyo sanitization. Now I'll take your phone and take your phone, then we check kama kuna something suspicious. Same case with you. In case tupate something suspicious, now we can question it if you want to. Secondly, if you find that you people are loyal to each other, no one has any infidelities or all that. Sasa hapo ndo ninaingilia mimi na 10,000 nawapatia hivyo hivyo bure.
Lakini nikuulize, mimi babe wangu sijawahi. Hizo 10K utanipatia?
I promise you nakupatia 10K zenyewe ziko hapa kwa simu.
Hebu niongee, hebu niongee. Unajua pesa 10K upeane simu. Unaweza kubali? Juu angalia, inafaa tupeleke mtoto shule. Angalia, inafaa tulipe rent.
Oh, ni kama wanashukiana ama ni nini?
Unasikia? Tunaweza kubali. Au peane tu simu angalie. Hadi mimi sitaangalia, ni yeye. Hizo 10K ni nyingi. Angalia mwezi iko katikati. Tuna pesa. Ndio? Hebu peana.
Hapana.
Mbona?
Yaani lazima tuupatie simu.
Hapana, si anaangalia, mimi sitaangalia.
Hapana.
Unajua tumemwambia haijaishi siku.
Kama wewe ushiki, mbona yeye ashike?
Anatupatia pesa. Unajua ni 10K, wewe yenye kumekauka. Hii maisha kasongo.
Hata kama ai,
Ah, hapana, mpatie, hebu mpatie. Unajua tunachelewa.
hapana.
Unajua tunachelewa. Hapana.
Twende tuachane na wao.
Mpatie, mpatie yote, tuchukue 10K tuende.
Hapana.
Mbona unakataa? Hiyo 10K.
Ni kama kuna
Sipeani simu yangu.
Mbona?
nini wireless.
Sipeani simu yangu.
Hapana, mbona?
Uh-uh.
Unajua mimi sina.
Hata simu yangu imezima.
Kwa hakuna, atafungua.
Kwani kuna shida ama ni nini?
Nataka angalie simu yake. Mimi sitaangalia basi. Mimi.
So utakubali?
Nataka angalie.
Okay, before hata niendelee, baadaye mbona unakaa ni kama una tense? Ah, sisi hatuna shida.
Hapana, sipani. Ah.
Ninasikia ni kama mnaforce. We don't force anyone here kupeana simu. Kama yuko okay, ni sawa, mimi sitakuforce.
Angalia hiyo 10K. Mimi naangalia 10K.
Uh-uh.
Unajua ni maisha iko sasa, unajua sijalipwa.
Unajua tunachelewa by the way.
Abi, najua nimelipwa.
Tunafaa kwenda. Ai,
Haya, angalia.
Okay, before hata decide, hatutamforce, but before hata decide, let me, because we have already started filming, how about I just get to know you kidogo tu, kila mtu ataniambie venye muko, how you've been juggling with this, how many years have you been married?
Yes.
Mmekuwa mmeoana for how long?
6 years.
For 6 years. Do you have kids?
Kamoja.
Kamoja. How old?
3 months. I mean 3 years.
3 years.
Mm.
Okay. And mumekuwa mkikaa hivyo bila
Si hatunanga vurugu.
mnanga vurugu?
Nampenda.
Au hakunanga familia ikosangi vurugu vurugu?
Iko, lakini unaona ile wakati, for example, mimi nimeingia kwa nyumba na hasira, for example mimi napenda ball. Kama timu yangu imepigwa, naendanga ananiambia nini umekasirika. Namwambia leo Man City imepigwa, ananiambia tulia.
Anakupea words of encouragement.
Patia ile hiyo moral, anipeleka maji.
Aha.
Kutoka huko ni kama nimejua niko na bibi ashafanya nimerecover.
Aha. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kama kuna issue mimi namwambianga we try to solve it peacefully.
By just talking.
Yes, bye. Ama nikiona amekasirika sana na mtoto wangu nampeleka tunakaa mahali, tuna enjoy
Mnaacha mama kwanza aji nini abaki viti.
alafu tukirudi kila kitu iko sawa.
That's what happens on your side, because ye amesema venye the only way yenye ye mnasolvingi mambo ni kuongea by also giving each other space. How about you? Wewe kivipi?
Venye tu amesema ndio
Ukikasirika pia wewe ni same same?
Unajua tukikasa yeye ndo anatokanga, mimi sitokangi. Unajua yeye ndo akona kwa kwenda aka watch ball after hangout na marafiki.
Wewe una kwa kuenda.
Mimi nakaa tu kwa nyumba nikitulia na read, napata nishatulia.
Aha. Aha. Ushakula. Okay, that's amazing. That's nice. So ningetaka pia kuuliza, since sasa mko kwa hii marriage, unajua marriage is not easy.
Yes.
Me actually, when I saw you, I even thought you are boyfriend and girlfriend because you're young.
No.
Si eti young people are not supposed to get married, but okay, sijui kama mmekuwa mkisikia story na hii notion iko kwa social media when people are talking about marriage. Watu wanasema marriage bamba mafala nini nini.
Hapana, si mafala.
Unaona before ingie kwa marriage utakuwa umejipanga.
Okay.
Yes. Na before uchukue kama mama ukae nako, unajua utaki zile pia pressure za ma friends. Unaona, for example mimi sitaki pressure nikae kama watu wanakaa single boy, wanakaa wanafanya vituko. Hapana.
Okay.
Mimi nilichukua nikamwambia amenitosha, acha nitulie. Nitulie kwa nyumba.
Ukatulia hapo hapo. So we una hii marriage, you're just okay.
I'm okay.
Upate mtu wako mzuri, mwekane kwa nyumba fiti.
Mimi niko sawa.
How about you?
Ah, mi nasema ni ngumu, sometimes ni ngumu, lakini mnaongea na kuvumiliana.
Yeah, it's not easier. Kuvumiliana, most especially kuvumiliana, kwa sababu we are young couples.
Hiyo trust, kale ka trust.
You guys are young couples. So akukosangi hizo
Vurugu haiko, haiko.
vurugu, akukosangi. Akukosangi kwa marriage.
Acha nikwambie, ziko. Unaona, mimi nakumbuka, acha naweza kupaka story hata kama tunachelewa.
Okay. Okay.
Mamangu alikuwa ananiambia kama umeoa na ukaona bibi yako juu yako, kama hutaki vurugu, toka uende.
Okay.
Na unasemanga we learn from others. Sasa mimi mamangu ashaniambia kama kuna vurugu, amekasirika sana, toka.
Okay. Umefanya hivi. Yeah. And it has worked. It has been working for you guys.
Mimi nikiona yeye ako juu, for example ametaka nimletee kitu na umeona kama saa hii, si unaona kama saa hii mwezi iko katikati, nimemwambia alikuwa ananiambia nafaa mtoto aende shule, nafaa sijui, nikamwambia tulia, pesa itakuja.
Yeah. Okay.
Nikaona amekasirika, mimi nikamwambia twende ufanye shopping, na ajui pesa imetoka wapi, but ndio naambia huyu jamaa wa duka mpatie, nitakuja nilipe.
Okay. Okay.
Unaona, so that hiyo ndio inafanya mimi namcool down, ndio kitu inafanyanga atulie.
Yeah. So ameng'ara hivi vyote, ameenda shopping.
Anaenda shopping, sijui nasikia anaenda saluni pia, ndatengeneza kanywele lako, unaona venye sifeel akikaa hivyo.
Aha. Okay. Na inafaa hivyo, by the way, being a responsible man, you don't have to bring your useme hapa struggles kwa bibi yako ukimwambia babe unajua sina you're trying and congratulations for that.
Sifeel bibi yangu akikaa hivyo. Najaribu. Nani ajue hata kama nilioleka kwa huyu jamaa anajituma. So hata hawezi tafuta mwingine.
Hawezi.
Hawezi, juu mimi namprovide kila kitu. Akitafuta mwingine hiyo ni kunikosea.
Aha.
But sidhani.
Na una ni nini madam, kwani anaogopanga kuongea? Juu naona ni kama hata anaogopa kuongea. Ama you don't talk a lot.
Maybe sijui, lakini atakwambia, but mimi nimekaa na yeye hajai kuwa shy hivyo.
Why are you shy?
Siko shy, siko shy. Ni venye tunafaa kuenda pahali na nafeel tunachelewa.
Inaonekana unasikia tumewaeka
Lakini madam niambie hoteli unajua
10K nawapatia, ndio maana kwanza nataka nijue.
babe, shikana simu.
Unaelewa? Before hata wacha kuharakisha, tutapatiwa simu, simu tutapatiwa. Nao mmeniambia you and marriage mko okay, na hiyo story ya watu wanasema marriage ubamba mafala, you okay with being married as a young couple, married for 6 years, not even actually 6 years.
Wacha nikwambie. Madam, acha nikuulize.
Aha.
Mtu asikwambie ati marriage ubamba mafala. Unajua mtu mwenye anaongea huyo ni yule mtu hataki kujituma, hataki kuwa responsible, unaona?
Yeah.
Yes, utapata kwa sababu niko na kamtoto najua vizuri.
Responsibilities and learn, yeah.
Kwa nyumba napitia pale tisho nachukua nakapelekea ama napatia kama mama anasema enda ufanyie Travis, enda ufanyie katoto kako kanaitwa Travis, enda kanunulie viatu.
Okay.
Watu kama hawataki, wanataka tu wakae maisha yenye iko.
Yeah. Na wale wenye wana you're dating someone then they get pregnant, alafu mna decide hamtakaa pamoja, uko unamsaidia akiwa kwao. So we uliona hiyo haiwezi.
Ah, mimi niona hiyo haiwezi. Unajua sometimes pia sasa niseme wasichana wanakuanga waongo. Anaweza kuambia katoto kangu kako msii, na si kamsii, anataka pesa aenda afanyie kitu.
Okay.
Ndio maana mimi nilimchukua nikasema juu nimemtrust, nimempenda kila kitu, acha kuja nikae naye.
Okay. Okay, that's nice and I'm happy to hear this. Although sijui mbona mi nataka hata uniambie kidogo, uniambie kwa marriage yako wewe kama dem. How old are you kwanza?
26.
26. How about you?
Mimi am 20.
28. Ah, age gap ya tu ni iko sawa. That's nice. So for your 28 years and oh, you're 26, 28. So let me ask you, Yvonne, in the next maybe 2 years or in future, do you have any future plans with each other kama couple, ama mko na goals to achieve? Kuna vitu mnatakaga at least hata mkifika a certain age mkuwe mmeachieve, mkuwe mmefanya. Pia unafanyanga biashara ama what do you do? Ama you're a student ama you're a businesswoman?
Ah, nafanya biashara. Mm.
How about you?
Mimi hata pia mimi nilikuwa namwambia kuna mahali nilikuwa na feel hiyo biashara nafanya ni mto hapo. Nilikuwa nangoja do nimweke wholesale. Na hiyo wholesale pia mimi ni kama natafutia huku but akaya hapo.
Okay.
At least akuwe na a place yake. Okay.
Hata tukue tuna mahali penye sisi wenyewe tunaweza ajiriwa. For example, mtoto wetu akiwa mkubwa kama ako university, ako high school, tusisumbuliwe na school fees.
Okay.
Unaona? Tena kitu ingine, wazazi wasilalamike na our marriage. Unaona? Kwa kwao.
Okay, wa side yake juu obviously tunajua side ya ladies mostly parents wanaonaga ni kama watoto wao wameneglectiwa.
Sasa nataka in the next 2 years or one year nataka nipeleke mahali
Oh.
wajue sasa huyu ndo anakaa na mtoto wetu.
Aha. Na mtoto wetu ndo aliiba mtoto wetu.
Hivyo ndo nataka. Hata nilimwambia juzi.
Okay.
Nataka nipeleke mahali. Wao ni wewe nimekuta kuni, sitaki na unajua brother yake sometimes anakupigia simu anakwambia, si msichana wetu, unajua brother yake kwambia, jua kuna issue.
Eh. Brother yake anakupigianga simu.
Unashindwa tu, na sijawahi mwambia lakini nimekwambia pole juu.
Okay.
So hiyo ndo nataka in future.
Okay.
Sitaki nikae na mtoto wa mtu na peleka mahali.
So hiyo ni yako sasa.
Hiyo ni yangu personal.
Nataka sasa wewe uniambie the future plans that you have with your guy here ama any goals yenye unataka kuachieve when you're still in this marriage. Yes, as a lady.
Sasa
Uh-huh.
unasema anataka kuniachia job. Si mtu mbaya, siwezi mind kukaa na yeye. Unasemanga for life.
Yeah, for yeah.
Siwezi mind kukaa na yeye. If at all atakuwa responsible.
Uh-huh.
Na ile wenye amesema atoe mahari. Unajua wazazi wanaulizanga, na Yvonne ulienda wapi? Yvonne ulienda wapi? Yeah. Wanashinda unawaambia nimeolewa uko kazi. Unajua mzazi akisikia uko kazi anaona pombe haina chakula nini nini.
Unamtumia kumtumia. Uh-huh.
So nataka kama tutaweka hiyo job yenye anasema at least tusupport, yani ani support ni support. Yes, tuone how far.
So wewe ni you want a stable job yenye you can be able to provide for yourself, for your family na pia kuextend to other people.
Yeah.
So those are your goals na pia ni vitu unataka kuachieve. And that's nice, at least you have something you can say you want to do. Many young people out here, yeah, couples nowadays, acha nisiseme some couples out here wenye ni young, wao waambie provided wamekula leo, bora chakula wameona leo, they don't want to know about tomorrow.
Sasa unapata
Of which pia Biblia inatuambia don't worry yourself, ya kesho itajililia, but at the same time you cannot just sit down and wait for tomorrow ijililie huko umeketi tu ukisema juu nimepata leo, ah, kesho hata siendi kazi, itakuja tu. At least lazima u hustle, si ndio? Lazima you give it your best.
unajua anaweza kuchanganya na Biblia. Unajua Musa aliuliza nani, Mungu aliuliza Musa, uko na nini?
Aha. Aha. Aha.
Musa akamwambia niko na nini? Niko na fimbo.
Alisema aha.
Sasa unajua Mungu husaidia watu wanajisaidia.
Mtu amejisaidia exactly.
Sasa unaona mimi nikiona kale kajo,
At least Mungu anaona you're making an effort, anakuelevate.
yes, hata mwenyewe anajua. Hata apart from na Mungu yeye mwenyewe anajua.
And actually hata sina Mungu na hata yeye, sisi sote tunafaa tujue hivyo.
Hii
You have to have something so that you can, Mungu akutoe kwa hii, aone you're trying your best, akupeleke to another level. And I'm grateful for that. At least nimeona you people, at least mko na minds.
iko lazima.
Yes. Now your baby here is very quiet. I don't know why, but I'm not insisting you talk.
No, so mimi
Na sorry nimetake a lot of your time, but we've already started, so hatuwezi katia katikati.
ndio nilikuwa nakwambia hiyo 10K hata mimi niko nataka tuakupe simu upitie. Hata mimi sitaochi. Mimi ndaangalia na huko huko. Mimi wenyewe munge
Wewe unataka tu na unataka kusema huku ukunga unataka kushika simu ya mama Joy taka. Hiyo nayo sidanganye.
sijawahi.
Na mbona sasa hii hapo ama ni juu umesikia 10K?
Unajua hiyo 10K. Unajua mwezi uko katikati na niko na vitu moja.
Okay.
Sasa hata nikirudi kwa nyumba na hizo doo anajua tu kutakosa.
Aha.
Hata mshahara ikikuja utapata hizo vitu nilikuwa nafanya ongeza.
Umefanya additional. And it's great. So Yvonne, your baby here amekubali. Yeye wewe umekubali kupeana yako.
Yangu. Uniangalie. Simu yangu iangalie.
Yes.
Nitakupea. Siwezi kataa.
So uko sawa.
Mimi niko sawa. Mbona?
So now Yvonne, I don't know why you're resisting, so tell us shida ni gani?
Sijakataa, lakini sasa mbona uangalie simu na yeye angalie?
Tunaangalia na yeye na wewe yake tuangalie na wewe.
Hapana, kama ni simu yangu yeye ndo anafaa angalie. Na mimi niangalie yake.
Ni sawa. It's okay. It's gonna happen like that. Kwa sababu nitakuwa nimeshika, nimwambie unataka tuende wapi? Aniambie A B C D tuende. The same case nikuje nichukue yake nikwambie unataka tuangalie wapi penye, obviously amwezi niambie mjaitaka kuangalia simu ya mwingine. You know, msinidanganye, but it's okay. I'm not gonna talk a lot about that, but I'm going to take his phone.
Mimi na wewe tufanye nini?
Tuangalie.
Tuangalie.
Lakini sasa si mimi juzi alikuwa ananiuliza tukilala, akaniuliza sasa
Aha.
mbona hutaki kuangalia simu? Mimi nikamwambia
Asha, so hii ni kitu imeraise kwa marriage yenu.
sasa, mimi nikamuuliza si simu yangu ndio hiyo pale kwa meza, si uangalie.
Okay.
Naye akalala.
Aha.
Sasa mimi sikumuuliza yake.
Okay.
Sasa mimi niko na sasa na mimi namtrust. Sasa mbona?
Aya, ni sawa. Hapo ni kwa simu, si ndio? Na hivyo umekubali.
Mimi sijakubali.
Sasa
Sasa nikuulize mbona unafanya? Nakupana tu, angalia, nikupana simu, kuview hiyo 10K pap. Tuende na safari, tunachelewa.
Uko na haja na 10K?
Ndio kama hizo pesa venye inafaa tu nini?
Na nikikupatia hiyo 10K,
Ziko wapi?
aya.
Sasa nikuulize ziko wapi? Na kama shopping mimi mwenyewe umeniambia hauna shopping ya nyumba.
yeye zake ziko wapi?
Kwa simu.
Ah, mimi I can even show you the money.
Kwa simu.
Hata mimi niko nazo.
So unasema utampatia hiyo pesa wewe asinini?
Hapana. Fanya hivi.
Eh, naweza mpea hiyo 10K tuende kwenye tunaenda.
Fanya hivi. Umeona hiyo 10K? Tuongezee kwa 20. Unaona ni mzuri pesa.
Hesabu ya haraka.
Na hizo pesa ni nyingi. Hebu tuongezee.
Eh?
Si ngumu. Toa tu, toa tu.